Pendwa msikilizaji, mbali ulipo ama karibu, salamu zetu zikufikie katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunakukaribisha katika kipindi cha mahubiri ya mkutano wa uamsho iliyofanyika kwa kanisa la 8eme CEPAC CAHI na mchungaji Yoeli Byalungwa katika mji wa Bukavu, nchi ya Republique Democratique du Congo. Katika mafundisho hii tunatumaini utapata kuguswa na kugeuzwa kweli kweli. Karibu kwa usikilizaji.
Ninasafiri kila siku kwenda mbinguni, safari nayo inanichokesha. Nitaona lini huo mji wa mbinguni kwenye makao
Ya milele,
milele.
Milele, milele, nchi ya milele, Mungu wa milele, makao ya milele, mji wa milele,
Milele.
Milele, milele, milele na milele, nitakaa huko kwetu mbinguni milele, nitakaa huko kwetu mbinguni milele,
Milele.
Milele, milele, nchi ya milele, Mungu wa milele, makao ya milele, mji wa milele,
Milele.
Milele, milele, milele na milele, nitakaa huko kwetu mbinguni milele, nitakaa huko kwetu milele.
Kuona tunapata kibali tena machoni pake, sote kuwa pamoja katika nyumba ya Mungu hapa kwetu CAHI, kwa lile lengo ambalo tunalo moja, kuomba Mungu. Mungu atukumbuke, amimine Roho wake kwetu. Tunahitaji Roho Mtakatifu kuwa kwetu. Wakati tunapokuwa katika mikutano hii, ni mikutano ya kazi kutumika, ili kila mtu apate neema, asitoke bila aliingia, bali atoke anakuwa mtu mwingine. Bwana asifiwe. Mnajua siku za mwisho tunazo ni siku ngumu, na kweli Mungu wetu anatukumbuka mahali pote, akitia roho ya kutaka uamsho katika mioyo ya watu. Na sisi katika wale watu tumo ndani kuwa na hamu au shauku ya kutaka Mungu atupe uamsho.
Na tunaongoja kabisa kwa hamu, kwa maana mambo ya leo, mambo leo ambayo yanayotuzunguka yenye wewe haujue na yenye unajua, yenye anakabili sisi karibu nasi, hatuwezi kuweza kuishinda isipokuwa Mungu anatujaza Roho Mtakatifu.
Enregistraka ku ordinateur.
Haleluya. Paulo alisema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Na tunahitaji kutiwa nguvu ili tuweze mambo yote yanayotukabili. Kila kinachoinuka juu ya neno la Mungu, juu ya utakatifu wake, juu ya haki yake, kila lolote ambalo linaloingilia injili ya Yesu Kristo tunahitaji kuliangusha. Na tutaiangusha kwa njia gani? Kwa njia ya kuvikwa uwezo utokao juu ili tuwe washindaji. Haleluya. Ninaomba kila mmoja wetu awe na shauku takatifu, shauku takatifu au kiu, hamu takatifu ya kutafuta Mungu atukaribie kwa juma hili na tuone mkono wake wa ajabu, ili kila mmoja wetu amtukuze Mungu, aseme Mungu yuko hapa. Ya haleluya. Tunataka kuingia katika neno, na mbele ya kuingia kuneno, hata tuimbe wimbo moja wa namba 124. Naona pendo kubwa mno latoka kwa Mwokozi wangu. Jina la Bwana lipewe sifa. Hebu tutulie. Tunaalika mchungaji Corne akaribia hapa atupe maneno yale ya kusoma, na wasomaji wetu wawe tayari kuwa karibu na kusoma kwa utaratibu, ili kila asikiaye aelewe yale yanayosoma. Karibu.
Asante. Taanza soma katika kitabu cha Yoshua. Yoshua sura ya 23 mstari wa 6 hadi 11. Yoshua sura ya 23 mstari wa 6 hadi 11. Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 29 hadi 33. Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari wa 29 hadi 33. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura yake ya 14 mstari wa 14 hadi 17. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura yake ya 14 mstari wa 14 hadi 17. Tunasoma Injili ya Yohana. Yohana sura 14 mstari wa 21 hadi 27. Yohana sura ya 14 mstari wa 21 hadi 27. Nasoma tena Yohana sura ya 15 mstari wa 5 hadi 17. Yohana sura ya 15 mstari wa 5 hadi 17. Namalizia Mathayo sura yake ya 28 mstari wa 18 hadi 20. Mathayo sura ya 28 mstari wa 18 hadi 20. Karibu kwa wasomaji.
Sifa. Ya haleluya. Haleluya. Ninajua tunakuwa pamoja na tunaisha imba na kusikia kama wanadamu wenye miili dhaifu Na kausingizi kanaweza kutukamata. Tusimame basi kidogo, tujinyoshe. Tujinyoshe tu kidogo. Jinyoshe kidogo. Jipe moyo tu, jinyoshe kidogo. Ya, tuketi. Tukae. Ya haleluya. Ya haleluya. Mungu wetu ni mwema, anayekutukumbuka kwa kutupatia tena juma hili kuwa hapa ili tutafute uso wa Mungu kama vile tulivyoazimia. Na tunasema asante kwa maana Mungu ametupa leo. Hapo natamani kusema usipoteze muda wako leo, bali uzingatie kwa makini. Bwana, elekeza moyo wako kwa Mungu, usiwe na kitu kitakuuzi, kwa maana tuko hapa kupokea. Mkutano tunao ni mkutano wa maombi, kuomba Mungu atukumbuke, atupe uamsho, yaani amimine Roho wake Mtakatifu kwetu, ili kila mmoja wetu Roho wa Mungu amjilie, aone mguso wa Mungu kwake. Kwa sababu ya hiyo, peke yako ujifanye kuwa tayari kukutana na Bwana Mungu wako. Haleluya. Sio mwingine atakufanyia tayari, wewe mwenyewe jifanye tayari kukutana na Bwana Mungu wako. Usiangalie mwingine kwa sababu haujui anafuata nini. Wamoja wanafuata Mungu awajilie, na wengine wanafuata ili wapone tu waende, na wengine wanafuata mapambano washindane na Mungu, lakini hakuna anaweza kushindana na muumba wake. Amena. Tulia mbele za Mungu. Na wengine wanakuwa wapelelezi. Usiwajali wale wote, bali wewe elekeza moyo wako kwa Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Leo jioni natamani kuzungumza maneno haya tunayoisoma katika Yoshua, katika Kumbukumbu la Torati, katika Mambo ya Nyakati, katika Yohana ile sura ya 14 na 15, na katika Mathayo mwa ile sura yake tulisoma. Hebu nifuate, nitaeleza machache machache na kuingia katika huduma. Tutafanya la kwanza ni kualika watu waje kwa msalaba. La pili, tutaingia tukisha waombea, tunaingia katika kuombea Bwana atukumbuke, amimine Roho Mtakatifu kwetu. Tutaomba juu ya maombi ya kutafuta kubatizwa na Roho au kujazwa na Roho. Baada ya pale tutaomba kwa ajili ya mahitaji ya wagonjwa walio miongoni mwetu, Bwana waponye. Baada ya pale tutaomba juu ya mahitaji yetu sote ili Mungu atujibu. Amen. Haleluya. Neno la leo jioni nataka kuzungumza ni hili: uwe shujaa katika kutenda na kushika amri za Mungu. Uwe shujaa katika kushika na kutenda amri za Mungu. Pale chini yake, uwe shujaa wa kushika amri za Yesu na kuzitenda katika pendo, na ukae katika pendo lake, yaani pendo la Yesu. Bwana asifiwe sana. Musa mtumishi wa Mungu Alipokuwa mzee na Mungu aliisha teka nchi ya Kanaani na watu wanaisha starehe, ndipo akawapa mausia, akasimama akawaambia, Ee Israeli, Mungu aliwatosha Misri kwa mkono ulio hodari, akawaingiza katika nchi ya Kanaani iliyokuwa inajaa mashujaa na watu wenye nguvu na miji ya maboma. Lakini Mungu wenu alivyowaahidia aliwatimizia hayo, akawaleta kwa mkono ulio hodari hata kuwaingiza katika nchi hii. Na sasa mnakuwemo sasa ndani, mumetamalaki, yaani mumekaa kwa amani muda wa hii miaka isiyo michache tunaobaki pamoja nanyi. Sasa nami ninakuwa mzee. Sasa neno nawaambia ndio hili, neno ndio hili, muwe mashujaa wa kushika torati na maneno Mungu wenu aliyosema. Haleluya! Muwe mashujaa kwa kushika torati na maneno Mungu wenu aliyoyasema, muifanye, muishike na kutembea katika njia yake, msiende mkono wa kushoto au wa kuume, bali muambatane na yeye. Haleluya! Muambatane naye, ndivyo mutakavyostarehe mkiambatana na Mungu wenu na kutembea mwa ile njia aliyoahidia, aliyowapitia, na kukaa ndani na kushika sheria zake. Musifuate miungu ya wenyeji wa nchi ambao Mungu aliacha wachache katika nchi, wala musiiguse wala kuiabudu wala kuisujudu wala kuikaribia. Hapana, mutengwe nayo, msigeuke na kuigeukia, inaweza ikawashawishi, na hapo Mungu wenu atawaacha. Bali ninyi muwe mashujaa kwa kushika maneno Mungu wenu aliwaambia, ili mupate kumpenda. Haleluya, ya haleluya, ili mupate kumpenda Mungu wenu. Neno zuri. Haleluya, ili mupate kumpenda. Sikia watoto wa Mungu, Mungu aliyeokoa kutosha wana wa Israeli Misri hakuacha, aliingia nao Kanaani na alikuwa nao na aliwaambia hatawaacha, atakuwa pamoja na wao, atatembea na wao na atajionyesha kama iko Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uwezo, Mungu mtendaji, Mungu mkombozi asiyelinganishwa na miungu yoyote, anayekuwa juu ya miungu, juu ya falme, juu ya majemadari. Ataendelea kuwa nao na kujionyesha. Lakini neno moja, wakae katika njia aliyowatilia, wasikengeuke, wasiende kushoto wala kuume, bali waambatane na Mungu. Sikia mpendwa, ambatana na Mungu wako, ambatana na Mungu aliyekuokoa, Mungu aliyekusamehe, Ambatana naye hata maisha yako ya mwisho.
Amen.
Ah, haleluya. Mungu aliyekuokoa anasema ushike maneno yake kwa ushujaa, hapana kwa teketeke, hapana kwa uregevu, hapana. Imani katika Mungu, ukibana uibane, uikamate vema, mtu asikutikishe kwa hayo.
Amen.
Hii vitu viko maneno hivi, viko maneno vinavyosema hata mke wako asikutoshe kwa hayo, hata bwana yako asitoshe kwa hayo, hata mtoto wako asikutoshe kwa hayo. Uwe hodari, uwe shujaa. Ah, haleluya.
Amen.
Mtu shujaa maana yake ni mtu wa vita, mtu anayepigana na maadui wanamzunguka.
Isa.
Shujaa ni nani? Shujaa ni mtu aliye na msimamo ambayo ageuzwe geuzwe.
Hallelujah.
Shujaa ni mtu asiye na woga, hatishwe na kila neno na kila habari. Hapana. Shujaa ni mtu anayeshikilia kushinda. Haleluya.
Amen.
Shujaa ni mtu anayepenya katika maadui wake. Wanafunga front, wanafunga barieri, lakini shujaa haogopi.
Hallelujah.
Anakamata ngao yake na mkuki wake na upanga wake na silaha zake zote na komeo lake kama Daudi, na anasonga mbele. Anajua kile anachokifanya na kile atakachokitenda.
Amen.
Ah, haleluya. Shujaa anaikaaka na lengo, hatembei ovyo ovyo, hapana. Anakuwaka na lengo na shabaha. Daudi alikuwa na shabaha, akilenga Goliati, aseme wewe Goliati unayemtukana majeshi ya Mungu, wewe Goliati ambao unayedharau taifa la Mungu, leo leo damu mbwa watalemba damu yako na nitakata kichwa chako. Ah, haleluya.
Amen.
Hakujioni kumdogo, hakujiona wala wakahangaishwa na urefu na unene wa Goliati. Hakutishwa na ngao yake kubwa wala mkuki wake mkubwa wala upanga wake, bali yeye alimwendea na komeo akiwa na shabaha.
Amen.
Mashujaa wa imani watakuwa na shabaha, na shabaha yao ni moja, ni kushinda adui.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Shabaha yao ya pili ni kuingia mbingu, mbingu za watakatifu.
Kabisa.
Hata mapambano yako makali, lakini wana imani nitaingia.
Ndio.
Yo, haleluya.
Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Muwe hodari, muwe hodari, lakini uhodari wenu utembee kama vile Mungu aliyosema katika Torati. Aliambia Israeli, sikia Israeli, sikia, msikilize sauti ya Bwana Mungu wenu na mtembee kama mausia yake. Mungu wenu ni Mungu mmoja tu, wala msiwe na Mungu mwingine. Mungu mgeni asiwe kwenu, bali mtembee mwa njia zake. Kifupi, naye atawashindia maadui. Mshikamane naye ili mumpende, mumpende. Sikia Mkristo, kama unakamata Yesu kidogo, unakamata Mungu kidogo, utampenda kidogo. Kama unakamata una imani ndogo ya mashaka, utampenda na mashaka. Lakini kama una imani ya nguvu ya kujitoa,
Amen.
Acha vyote. Imani ile Paulo alisema amelarua vyote, amekubali kuachwa na kudharauliwa na vyote, ili unajimwanga kwa Mungu katika moyo wa matumaini, moyo wa kujitoa, na ndivyo utakavyoona matendo yake makuu. Na ili wakati unaona matendo yake makuu, ndivyo utampenda. Ah, haleluya. Ya haleluya. Kama unatembea na wale mashujaa wa imani ambao waliotutangulia, kila mara utasikia wanasema unapozungumza na wao, kama vile tulivyokuwa na wazee wenyewe tulizungumza na wao. Kila mara mchungaji Lembelembe alisema neno moja, yenye Mungu alinitendea mtoto wangu siwezi muacha, nakubali kukata kichwa.
Amen.
Kwa maana nilishaona, nilishapapasa. Oh, haleluya. Na akasema siku moja ananielezea mahabari jinsi vile alivyokufa, alivyopewa sumu akafa, akaenda. Na wakati alienda akaona kuna malaika wanambeba. Kusikia ombi la watu wa Mungu wanaomba, linampita kucha, linampita kucha, linasema, e Mungu, geuza mtumishi wako arudi. Na akafahamu sauti wanaosema, lakini tayari yeye anaanza kuona paradiso, hayaingia bado. Haleluya. Akanieleza, nikasikia butamu ya ajabu, uzuri wa ajabu. Lakini pamoja na hiyo wakaniambia utarudi. Nikakataa, nikageuka kuona mwili wangu sio kingozi cha ng'ombe kenye kinaoza. Akasema utarudi mule, siwezi rudia mule. Kidogo tu anakuwa kushtuka, anakuwa mumwili anaisha po. Ndio anasema, mwana wangu, mtoto wangu Byalungwa, anasema kile mbingu tusiache, nilioni kubutamu butamu. Ah, haleluya. Wenye wanaisha ingia mbingu wanaheri. Nini nafanya vile? Neno moja, alishikamana na Mungu, alikuwa shujaa kwa neno la Mungu, kulishika na kutembea sawa vile ninavyosema. Hata Mungu wa rehema akamfunulia mbingu ili azipende sana. Ah, haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Nini niko nataka kusema? Tuwe mashujaa. Mashujaa. Tuige imani na mwenendo ya waliokututangulia, watu waliopambana na mambo magumu magumu kwa ajili ya Injili. Tusiregee, tusichoke, tuambatane na Mungu wetu ili tupate kumpenda. Mnajua waombaji, wana wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Vile venye unaona majibu ya maombi yako, na ndio vile upendo wa Mungu unaendelea kupanda kwako. Unaona unaingia mapambano haya, jinsi Mungu anakushindia hayo. Unaona uadui jinsi unainuka, jinsi Mungu anauangusha. Unaona kitu chenye hauna hacho na ulisumbua uitafuta, kinatokea ghafla, Mungu anakutendea hacho. Unaona labda mama, baba au mtoto mgonjwa, lakini unakuja magoti unaomba kwa jina la Yesu, unaona mtoto anasimama. Ndivyo pale upendo wako unaendelea kupanda.
Amen.
Haleluya. Unaendelea kumtukuza Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yesu akasema katika Injili ya Yohana, anipendaye mtu akinipenda atashika amri zangu, nami na Baba yangu tutakuja na kukaa kwake, nasi tutafanya makao kwake na kujidhihirisha kwake. Haleluya. Ya haleluya. Mtu akinipenda atashika amri zangu. Na pale chini kwa Yohana anasema atashika maneno yangu, naye ataomba nami nitamjibu. Sikia watu wa Mungu, tujifunze kwa Daudi kidogo. Daudi alikuwa kijana na alimpenda Mungu, na katika kumpenda Mungu alipambana na vita vya ajabu. Bwana, nataka kuambia hivi, hakuna katika wafalme wengi aliyekuwa na vita au maadui kama Daudi. Unanifuata? Amena. Amena.
Amen.
Kama vile Mungu alivyomuinua Daudi, na ndio Daudi alikuwa na mapambano ya ajabu. Si unaona hata baba mkwe yake alimfuata akamuinda sawa kwale ili apate kumuua. Si mnaona hata majeshi waliomfikiria na kuambatana naye huku Siklagi, jinsi walisema tumpige kwa mawe akufe, kwa sababu watoto wetu wanaenda mateka juu yake. Lakini neno moja la ajabu, Daudi akajiweka kwa Bwana Mungu wake. Katika mapambano yake alijiweka kwa Mungu wake, hakuegemea kwa mtu wala kwa watu. Watu unaweza kuwategemea leo, wakiona mapambano yako inakuwa makali watakuacha, lakini Mungu hatakuacha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mtu anaweza kusema nakupenda leo na kesho atakuacha. Hata bibi na bwana, wa bwana wengi na wabibi yenu wao waliona mke ana mapambano, mume ana mapambano, na anamwacha. Sitafia mwa hii nyumba, sitakufa na huyu mwanamke. Tuige imani yetu kwa Mungu, tumtazame Mungu sawa Daudi alivyomtazama Mungu. Biblia inasema akavaa na ivera, akauliza Mungu, je, niwafuatilie hawa au niache? Mungu akawaambia wafuatilie, utawateka, utawarudisha wote. Hakuna butamu kuliko kusikia sauti ya Mungu katika mapambano. Ya haleluya!
Hallelujah. Amen.
Sauti ya Mungu inafariji, inatia moyo, inatia nguvu.
Amen.
Sauti ya Mungu inainuaka.
Kabisa.
Oh, haleluya!
Amen.
Akawafuatilia, akateka mateka. Tunaposoma hapa nafasi hii yenye tulisoma, Biblia inatuambia Daudi aliambatana na Mungu, hakuzoea Mungu, hapana. Alimcha Mungu, alimwogopa Mungu, alimheshimu Mungu na alitumainia yeye, alitia tumaini lake kwa Mungu wake. Wafilisti wakaja, akasikia Wafilisti wanakuja, akainama mbele za Mungu, akauliza Mungu, Mungu, je, niwafuatilie au hapana? Daudi hakusema kwa sababu jana Mungu alinipigania, juzi Mungu alinipigania, na hawa nao nitawakamata. Hakuzoea Mungu.
Alikuwa na tabia ya kunyenyekea na kujua kama yeye si kitu, yeye ni mwanadamu.
Amen.
Leo anaweza kuiku mzuri na kesho kumbe alianguka mbele za Mungu, na ni lazima amrudi Mungu, atafute uso wa Mungu, anyenyekee ili atembee na Mungu.
Amen.
Uwe na roho kama hiyo, uwe na roho kama hiyo.
Amen. Amen.
Yo, haleluya. Akauliza kwa Mungu, sauti ya Mungu ikamwambia, sasa tulia kwanza, ungoje wapite. Utakaposikia mashindo yao inakuwa pale kumifrosati, inakuwa pale kumayani yao, miguuni inaanza lia swa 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 swa, na wanapita wote. Sasa wewe wafuatilie nyuma, ili jeshi ulifuatilie nyuma. Daudi akatulia, hakuinuka na kuanza kupigana na saa ya Mungu yafika. Hakuanza kujipigia kifua, mimi niko ajabu, Mungu ananipiganiaka, Mungu wangu ni wa ajabu mimi. Alitulia.
Amen.
Tulia, tulia, tulia katika mapambano. Mungu akusaidie sana. Akatulia, baadhi watu wakapita. Walipopita akafanya sawa vile Mungu alivyosema.
Amen.
Soma ile maandiko mzuri. Haleluya. Ya haleluya. Akafanya sawa vile Mungu alivyosema. Tuna haraka ya nini? Una haraka gani? Watu wengi hawasikilize sauti ya Mungu. Hawaombe. Hawajali maombi, hawajali kuuliza Mungu. Wanakamata elimu yao ndio wanatia mbele. Wanakamata mawazo yao ya udhaifu ndio wanatia mbele. Wanakamata nguvu zao ndio wanauliza mbele. Hapana, utatekwa. Sikia, Mungu aliambia Waisraeli katika ile kitabu cha Isaya sura 30 mstari wa 15, anasema nguvu zenu zitapatikana katika kutulia na kutumaini, bali ninyi mumekataa. Munasema tutakimbia, munasema tutaenda haraka, tuna nguvu. Kwa sababu ya hiyo, Mungu wa Israeli anasema hivi, wenyewe wanawafuatilia wana farasi wepesi kuliko zenu, wana nguvu kuliko ninyi, wana silaha za ajabu, watawateka, watawaponda ponda, ninyi si kitu mbele yake. Lakini Bwana wa majeshi anasema hivi, basi ninawangoja mutubu ili nipate kuwaokoa. Mungu ni wa upendo. Mungu anakungoja. Mungu anakungoja. Mungu ananingoja. Yo, haleluya. Sikia watoto wa Mungu. Mungu tunayeabudu iko. Iko. Sio sanamu, hapana. Sio jua na miti, hapana. Sio mfalme mmoja mwenye nguvu, hapana. Mwenye uweza wote, aliyeziumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, aliumba anga na mianga, anayekuumba wewe na anayesema ishi unaishi. Hakuna adui atanyosha mkono juu yako, haiko. Kwa maana Mungu anasema utaishi. Hata upite katikati ya simba, Mungu anasema utaishi. Si Daniel aliishi katikati ya simba? Mungu ni wa ajabu. Kama ngala anasema kwako, anasema tu usiogope. Yo, haleluya. Shikamana, andamana naye, uwe shujaa.
Kusikiliza sauti yake na kutembea kama vile anavyotaka. Daudi akashika yote Mungu aliyoisema, akaenda katika utaratibu wa Mungu. Hebu usiende utaratibu wako, usiendake utaratibu wa wanadamu, enda kwa utaratibu wa neno la Mungu. Maana Biblia inasema neno langu ni taa na mwanga wa njia yangu. Kubali neno la Mungu liwe taa na mwanga wa njia yako. Oh, haleluya. Ya haleluya. Kama tunavyosoma, walipopita Daudi akawafuatilia nyuma, akawapiga wote, na Mungu akatia hofu ndani ya maadui wake, na wafalme walikuwa kando kando, watu wote wakaogopa Daudi. Daudi akatamalaki. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nini niko nataka kusema? Lengine nataka kueleza ni kushikamana au kuambatana au kutembea katika yale Mungu analosema. Ndio lilifanya Waisraeli kuwa na nguvu. Nilimfanya Mwisraeli awe shujaa naonekane katikati ya makabila ya kama yeye ana Mungu wa ajabu, kwa maana alikuwa mtiifu. Wakati tunakosa utiifu kwa neno la Mungu, Mungu anaonekana ni mdhaifu, anaonekana hana nguvu. Lakini wakati tunatii, Mungu anaonekana ni wa ajabu. Maana Mungu hutenda kazi pamoja na wale wampendao. Bwana asifiwe sana. Tukimtii na kutenda naye, atatenda nasi kazi. Tunasoma katika Injili ya Yohana, Yesu anasema, anaeleza wazi, mtu atalishika amri yangu na kunipenda, naye anipendaye atapendwa na Baba, nami na Baba yangu tutashuka na kuingia ndani yake, tutafanya makao. Tutafanya makao. Sikieni niwaambie watu, apendaye Mungu atashika, atasikia neno lake na kulishika, atalikamata kama tunavyosoma hapa, na kukaa katika pendo. Nina neno nataka kueleza pale kidogo. Sikia watu wa Mungu, kukaa katika pendo na kulishika neno au kushika amri ya Mungu, amri ya Yesu. Ahadi kusema Yesu atakuja na atakaa. Natamani kuambia hivi. Kwanza, ili uone uzuri wa Yesu na ukuu wake na ishara na miujiza yake na upako kutoka kwake, inahitaji ufahamu mambo haya. Biblia inataka kutuambia Mkristo, mtu wa Mungu, ndani ya kanisa kuna washirika. Watu wenyewe wanakuja tu kanisani, wanaingia na wanatoka, wanaimba nasi kwa sauti za nyimbo, wanacheza, wanaweza kusikia maneno, lakini hawashike, hawakamate maneno. Na wakati haukamate maneno, unakuwa tu kama mshirika, mtu wa chama cha Baporo, wa chama cha Wapentekoste. Lakini aliyeokoka atashika kwanza neno analosikia, litamgeuza. Kwa neno hilo anazaliwa mara ya pili, Anakuwa mwana wa Mungu. Neno hilo linamlikia, linamfanya kuwa mwana. Pamoja na kuwa mwana, linamfanya kuwa mwanafunzi wa Yesu Kristo. Anaambatana na Yesu Kristo katika nyayo za Yesu. Vile Yesu aliishi na baba yake, ndivyo anavyoishi na Yesu. Vile Yesu aliyokaa ndani ya Baba, naye ndivyo anakaa ndani ya Yesu. Yale maneno ambayo Yesu anasema, siseme maneno yangu mimi, bali ni maneno ambaye Baba aliniambia ndio nisemayo. Siseme kwa nafsi yangu, siishi kwa nafsi yangu, bali naishi kwa nafsi ya Baba. Na huyu mtu wa Mungu atakuwa mtu anayeishi kwa nafsi ya Baba, nafsi ya Yesu. Haleluya. Paulo anasema nini? Si mimi ninaishi, bali Kristo ndani yangu. Haleluya. Ya haleluya. Ni mtu anayeishi kwa neno, anayekaa ndani ya Yesu. Yesu anasema nini katika ile 15 na Yohana? Mimi ni mzabibu na Baba yangu ni mkulima, na ninyi ni matawi ikao ndani yangu, na kila tawi linalokaa ndani yangu litazaa matunda. Haleluya. Na kila tawi lisilokaa ndani yangu litakatwa na kutupwa motoni, bali lizaalo litasafishwa. Haleluya. Na kuzaa sana. Nini nataka kusema? Ili mtu awe mwana mpendwa mkamilifu, anastahili kuishi katika pendo la Mungu. Ukae katika mazingira ya upendo wa Mungu. Roho yako, nafsi yako, mwili wako, fahamu zako, yaani akili yako, wewe wote ukae katika pendo la Mungu. Ukae katika pendo au katika pendo la Mungu. Ukibaki humu, ukikaa ndani yake naye ndani yako, nini itatendeka? Matendo ya uungu itaonekana kwako. Ah, haleluya. Ya haleluya. Maisha yako itabadilika, itageuzwa, itafanywa upya. Na wakati inafanywa upya, unakuwa mwanafunzi wa Yesu. Na wakati unakuwa mwanafunzi wa Yesu, Baba anakupenda, atakuja na kujidhihirisha kwako. Nini imetokea? Itatokea. Utajazwa na Roho, au lugha tuseme hivi, utabatizwa na Roho Mtakatifu, utajazwa na Roho Mtakatifu. Matunda ya Roho Mtakatifu itaonekana kwako kama vile inavyoandikwa katika Wagalatia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Yo, haleluya. Mambo yatakayokuwa kwako wewe mwenyewe, madhihirisho ya uungu itaanza kuonekana kwako. Madhihirisho, matokeo ya uungu itaanza kutokea kwako. Kwanza matunda ya Roho, matunda ya Roho Mtakatifu itaonekana kwako, na madhihirisho vile Mungu anajidhihirisha kwako. Hata Watu watasema sawa vile walivyosema kwa wanafunzi, wakiambia Petro, wakisema, huyu alikuwa pamoja na Yesu, alikuwa pamoja na yeye, maana wameona alama na madhihirisho na matendo na unyenyekevu na upole na utu wema na imani kwa Mungu inajaa ndani yako. Si hayo tu, utaona ndani yako mudajaa upendo. Roho Mtakatifu atatia upendo ndani yako. Utampenda Mungu kuliko vyote unavyopenda. Ya haleluya, haleluya! Utampenda Mungu. Hakutakuwa mwenye atakwambia mpende Mungu au fanya hivi au omba au imba. Hapana. Upendo wa Mungu unaofurika ndani yako utakusukuma. Hautamtumikia Mungu ukiangalilia wengine. Huyu anafanya hivi na mimi nifanye sawa. Hautakariri, hapana. Hautaabudu mazingira kuabudu sawa vile vyenye unaonaka. Hapana. Ndani yako mko uwepo wa Mungu, na ule uwepo wa Mungu unakufanya wewe wakati unamtumikia Mungu hautumikie Mungu sawa mwenyewe anatumikia wengine au anayetumikia wa watu. Hapana, utakuwa unatumikia Mungu kama anayetumika vyake. Ni vyangu, ninatoa mali kwa Mungu, ni yangu. Ya haleluya! Ninaenda kuhubiri mbali, ni mimi, ni vyangu. Haleluya! Jina la Bwana lipewe sifa. Hautasema kwa nini wananiambia twende kukorale, kwa nini marepetition natuuzi? Utasikia repetition ni yako, ni yangu mimi. Hautasikia neno tena, hautakuwa sawa mwenyewe unaambia watu niwapigie kitari ya nini? Utasikia unapigia kitari yako ya Mungu wako. Hata mali yenyewe unatoa hautachoka nayo, hapana, hautaregea nayo. Ukikaa katika pendo la Mungu hautaregea nayo, maana pendo limemiminwa ndani yako. Unapenda mbingu kuliko vyote. Haleluya! Katika moyo wako hata useme, mnakuwa wimbo uimbao, mimi Mkristo nitakavyokuwa katika yote mpaka kufa. Hautalinganisha na kitu hakiko, hautakilinganisha, bali utaona Yesu Kristo anatosha, anaenea. Oh, Bwana asifiwe. Ya Bwana asifiwe. Kaeni katika pendo lake. Lakini mtu akisema nimeshika maneno yako, hata kama akae katika pendo la Mungu, atakuwa kama mshika amri. Mwenye anashika amri. Sasa vile waimbaji wako na maamri yao mkwaya, mwimbaji wa kufika hapa asifike mbele ya saa 9. Nyote saa 9 zinakosa miniti 15 muwe hapa. Ni mshika amri. Haifanyi kwa upendo. Bwana, kama sifike watanifungia korali. Acha niende. Kama sifike watanifungia korali. Lakini aseme kama sifike Mungu watanionaye. Ila iko ndani yake. Utakuwa kama mwenyewe unatumikia amri tu. Ndio pale utakuwa mtu gani? Kifupi, utakuwa mtu wa dini, sio mwanafunzi wa Yesu. Kuna watu wa dini na kuna wanafunzi wa Yesu.
Haleluya. Ya haleluya. Mtu wa dini yuko anaimbaka, anasomaka maandiko, naye anaweza kutoa sadaka na cha kumi kwa sifa. Hata nitoe watu hivi kwa sifa, na yuko mwanachama. Lakini mwanafunzi anayekaa katika pendo la Mungu na Baba anamuona na Mwana, na wanakuja kwake kukaa ndani yake, kujidhihirisha, wanafanywa watu wengine, wanamtumikia Mungu kwa moyo, kwa furaha, kwa kumheshimu Mungu na kuheshimisha Mungu. Wanatembea na Mungu kama wana, hawatembei kama watumwa, bali wanatembea kama rafiki na rafiki. Hawafichane neno, wanaambiana sekre zao. Ah, haleluya. Wanajua siri za Mungu, wanafahamu yale Mungu asemayo na yale Mungu atendayo. Si ajabu wanaokuwa hivyo marafiki wa Mungu, Mungu anajifunua kwao kwa njia mbalimbali, anasema nao kwa njia tofauti, akisema na rafiki yake. Hao marafiki wake hata wanapigwa kwa sababu ya Mungu hawahuzunikake. Si unaona wanafunzi wa Yesu wakashukuru Mungu, wasema asante kwa sababu na sisi tumepigwa kwa sababu ya jina hili. Ah, haleluya. Hawaliage kwa nini tumeteswa, hawaonage kama kwa nini wao ndio wanachukiwa. Wanaonaka na haya nayo yanastahili kwetu, kwa maana tunampenda Mungu. Oh, kaa katika pendo lake, katika pendo lake. Yo, haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Neno katika yale unaona pale kwa Mathayo kwa tulisoma, Mungu Yesu anatoka wafu, anafufuka, anawafikia mitume wake, anaambia nimepewa mamlaka mbinguni na duniani, mwende munawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nami nitakuwa pamoja nanyi hata mwisho wa dahari. Haleluya. Hata leo Yesu yuko pamoja nasi na anatupatia misio, na wale wampendao Mungu wanafunua upendo wa Mungu kwa kutenda yale Yesu aliyowaagiza. Wataishi katika maombi, watadumu katika kumtumikia Mungu kwa furaha, kwa kujitoa. Watahesabu maisha yao si kitu, na watatangaza habari njema ya ufalme. Watahubiri kwa mataifa, wataambia watu Yesu anarudi. Watatangaza injili mahali mbalimbali, na watabatiza watu kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Na Yesu anasema nitakuwa pamoja nanyi hata mwisho wa dahari. Ah, haleluya. Yesu hatawaacha, atakuwa pamoja nanyi. Leo nataka kusema tusikie neno la Mungu na tulishike neno la Mungu. Sababu gani?
Hatendake tendo pembeni ya neno lake. Mungu hawezi fanya ishara pembeni ya neno lake. Wakati tunashika maneno ya Mungu, amri ya Yesu Kristo, mausia yake Kiswahili kingine, ndipo Mungu atajidhihirisha kwetu. Mungu atatembea ndani yetu, ndio tutaona matendo yake ya ajabu, nasi tutampenda sana. Haleluya. Nataka tuingie mzamu. Nimeisha sema, ampendaye Mungu anachukia uovu. Ampendaye Mungu anachukia dhambi zote. Upendo wa Mungu unafanya ukimbie uovu, kwa sababu unasema siwezi kosea mpendo wangu. Wasichana wengi wako, wabinti wangu na wamama na wababa wenyewe walifanya fiancé. Wanafanyaje? Kijana binti mwenyewe anaisha kuwa na mchumba anayopenda, hawezi kupenda asimame na kijana mmoja mjia. Jambo binti, nataka kuzungumza na wewe, sina wakati. Na wao na wanaweza kumchamba, kwa sababu anasema naye ni mchumba wangu, asinikute nasimama na kijana mwingine. Kadhalika na aliyeokoka anayekaa katika pendo hawezi kubali atembee na shetani, azungumze na shetani, atende uovu, afanye uzinifu, aibe, aabudu sanamu, aende kuzimu. Hawezi kubali, kwa maana anajua anaweza kumkosee Bwana wake. Bali siku zote hujitenga na ubaya, hujitenga na uovu, huambatana na Mungu wake, wala hashiriki miungu ya sanamu. Sanamu za Kanaani, za Wakanani walioabudu, zilichochea sana mauaji. Walitoa watoto wao kwa miungu na kuua watoto wao wadogo. Mbaya sana. Ziliishi katika uzinifu na usharati na wizi na udanganyifu. Na Mungu alisema mtengane nayo, mtengane nazo hizo miungu yote, hayo mambo yote, mjitenge, muwe wangu mimi, muambatane na Bwana Mungu wenu, ndivyo mtampenda, ndio mtaona maajabu yake. Je, uliambatana na Bwana Mungu? Uliambatana na Bwana Mungu wako? Tuinamishe vichwa vyetu, tuiname mbele za Mungu.
Ninasafiri kila siku kwenda mbinguni, safari nayo inanichokesha. Nitaona lini huo mji wa mbinguni wenye makao
Ya milele,
milele.
milele, milele, nchi ya milele, Mungu wa milele, makao ya milele, mji wa milele.
Milele.
Milele, milele, milele na milele, nitakaa huko kwetu mbinguni milele, nitakaa huko kwetu mbinguni milele.
Milele.
Milele, milele, nchi ya milele, Mungu wa milele, Milele, mji wa milele.
Milele.
Ah, milele, milele, milele na milele, nitakaa huko kwetu mbinguni milele.